Karibu sana katika simulizi hii yetu mpya iitwayo Gwiji la Wachawi. Ni simulizi inayohusu mzee mmoja ajulikanaye kwa jina la Kalube. Mzee huyu alibobea kwenye uchawi uliokithiri kiasi ambacho watu wote walimwogopa. Uoga wao ulipitiliza mpaka wengine walimsujudia. Usikose kufuatilia kila episodi ili kuelewa mwisho wa kisa hiki chenye kuburudisha na kuelimisha. Usiku wa giza ulitanda katika kijiji cha Yombe. Kijiji kilizongwa na hofu na fumbo ndani yake. Kilikuwa na historia ya kutisha ambayo ilifichwa kwenye nyuso za watu, lakini kila mmoja alijua kisa kilichofanya kijiji hicho kuwa na hofu. Na kisa hicho hakikuwa kingine bali cha Mzee Kalube. Mzee huyu alikuwa ni mchawi alibobea. Mzee Kalube alikuwa na nguvu za kutisha ambazo kila mmoja aliziogopa. Alikuwa ameishi peke yake kwa miaka mingi sana katika nyumba kubwa iliyozungukwa na miti mikubwa na minene. Hakuwa na mke wala mtoto katika nyumba hiyo, kwani alikuwa ameshawatoa kafara miaka mingi iliyopita kwa ajili ya kuongeza nguvu zake za giza. Kila mmoja kijijini alijua kuwa kwa nguvu alizokuwa nazo Mzee Kalube angeweza kufanya lolote alitakalo na hakuna ambaye angeweza kumzuia. Mzee Kalube kila alikopita watu walimnyenyekea na kumpa heshima isiyo na kipimo. Madukani alipewa chochote alichotaka bila ya kuulizwa malipo. Watu walijua kuwa kumkasirisha Mzee Kalube ilikuwa sawa na kujitakia kifo. Mabinti wa kijiji walikuwa waoga, kwani Mzee Kalube alikuwa anapenda sana mabinti vigoli. Hata hivyo, upendo huu ulikuwa na uovu uliojificha ndani yake. Alipomtaka msichana, hakuna aliyethubutu kumkatalia, kwani kila mmoja alijua akimkataa mwisho wake ni kifo. Katika kijiji cha Yombe alikuwa binti mmoja mrembo aitwaye Pamela. Alikuwa mrembo kuliko mabinti wote kijijini. Macho yake yalikuwa na mwanga wa ajabu, na kila aliyemtazama aliiona nuru ya matumaini. Lakini nyuma ya macho hayo mazuri kulikuwa na kiza kinene na chuki vilivyojificha. Pamela alikuwa na siri iliyokuwa ikisubiri siku ya kufichuliwa. Miaka kadhaa iliyopita, Pamela alikuwa na mama yake aliyempenda sana, lakini Mzee Kalube alimuua mama yake Pamela kwa kosa la kumkataa kimapenzi. Kipindi hicho Pamela alikuwa mdogo sana, asingeweza kupambana na Mzee Kalube, lakini alikula kiapo moyoni mwake kwamba siku moja atakuja kulipiza kisasi. Na sasa miaka yote hiyo ilikuwa imepita. Pamela alikuwa amekuwa na ni mrembo zaidi. Mzee Kalube hakupoteza nafasi yake kumtamani Pamela. Alimwendea Pamela na kumtaka awe mke wake, lakini hii ilikuwa ni tofauti kidogo na wengine, kwani alimtaka kabisa awe mke wake wa ndoa, yaani ikiwezekana wafunge ndoa. Kwa kuwa Pamela alikuwa na kusudio lake, hakusita kukubali. Huko ndani ya moyo wake alijua kuwa siku ya kulipiza kisasi ilikuwa imewadia. Alijua kwamba hii ndiyo nafasi yake ya pekee ya kumlipizia Mzee Kalube kutokana na kifo cha mama yake mzazi. Lakini mipango yake ilibaki siri, hakuna mtu yeyote aliyojua. Giza lilianza kutanda kijijini na upepo mkali ulivuma kutoka magharibi. Pamela alisimama nje ya nyumba yao akitazama nyota angani, akijua kuwa maisha yake yalikuwa yamebadilika. Hatua aliyoichukua ilikuwa hatari sana, lakini hasira na chuki zilikuwa kubwa kuliko hofu. Siku ya ndoa yao ilipangwa kufanyika baada ya wiki moja, lakini Pamela hakusubiri muda mrefu. Usiku huo aliamua kuanza safari yake ya kisasi. Pamela alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kwenda kumuua Mzee Kalube, na aliamini akifanya hivyo nafsi yake itakuwa huru. Alivuta pumzi ndefu, akachukua fimbo yake ndogo iliyotengenezwa kwa mti wa mwarobaini, mti wenye nguvu za kimila, na akaanza kutembea kuelekea kwenye nyumba ya Mzee Kalube. Alikuwa tayari kwa kila jambo, lakini moyo wake uligonga kwa nguvu. Alijua kuwa hakuna njia ya kurudi nyuma. Mzee Kalube alikuwa kwenye dirisha la nyumba yake akitazama nje kwa macho yaliyojaa hila. Alijua kuwa kuna kitu kinaendelea, lakini hakujua ni nini. Alipomwona Pamela akikaribia nyumba yake, alitabasamu kwa shauku, bila hata ya kujua siku hiyo ingekuwa mwisho wa utawala wake wa uovu. Mwisho wa episodi hii ya kwanza ndio mwanzo wa episodi ya pili. Fuatilia episodi ya pili kujua, je, Pamela atafanikiwa kutimiza malengo yake yale aliyokusudia kwa miaka mingi? Mimi naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba, ni mwandishi wa stori hii na msimuliaji pia. Karibu sana.